Ni kwamba Tanzania imefanikiwa kuendeleza juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za kuipeleka nchi yetu kimataifa, kwa sababu tumewania na kugombea nafasi mbalimbali kwenye shirika hili na kupata mafanikio kama ifuatavyo. Mafanikio ya kwanza ni kwamba Tanzania imefanikiwa kushinda nafasi ya makamu mwenyekiti wa shirika la utalii duniani ngazi ya dunia. Manake tuelewane, huu mkutano uliofanyika ni ngazi ya Afrika. Kwa bara la Afrika lilikuwa linateua wawakilishi wake kwenda kwenye nafasi mbalimbali za ngazi ya dunia. Kwa hiyo kwa nafasi hii ambayo tumeipata sisi na Morocco, ni kwamba Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi mbili za Afrika zitakazoliwakilisha bara la Afrika katika kitu kinaitwa Baraza Kuu la shirika hili la utalii duniani. Baraza Kuu lina mwenyekiti na wenye viti wanaowakilisha mabara mbalimbali. Kwa bara la Afrika, Mheshimiwa Waziri wetu wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, kwa nafasi hii sasa ataiwakilisha Tanzania, na ni kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, lakini vile vile ataliwakilisha bara la Afrika pamoja na waziri wa Morocco. Tutakapokwenda kwenye baraza kuu lile la Umoja wa Mataifa la shirika la utalii, wao ndo makamu wenye viti. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana miongoni mwa nchi sita sasa zinazokwenda kuliwakilisha bara la Afrika kwenye kamati ya utendaji ya shirika la utalii duniani, na sisi tukawemo. Nafikiri labda niwaonyeshe tu kwamba uzito wa hiyo kamati ya utendaji ya dunia ambayo inafanya maamuzi ya bajeti kuhusu utalii duniani, miradi gani, baadhi ya nchi ambazo zipo kwenye kamati kule kimataifa sasa zinawakilisha mabara mengine. Ipo Hispania, Ufaransa, Umoja wa Falme za Kiarabu, ziko nchi kama Saudia na mataifa mengine mbalimbali. Na mwenyekiti kwa sasa wa baraza hili ni waziri wa utalii wa Saudi Arabia. Kwa hiyo ni baraza muhimu sana. Kama makofi tena yanaruhusiwa na hapa, karibuni sana, mpige makofi. Kwa hiyo nafasi ya ngapi? Ya pili. Sijamaliza, msije mkasema nimemaliza. Nafasi nyingine muhimu ya tatu ambayo Tanzania imeipata kwenye mkutano huu wa Mauritius, ya kwanza makamu wa rais, ya pili baraza la utendaji, ya tatu tumeingia kwenye nafasi muhimu nyingine, ni mbili zile.
Ndio.
Kuna kikundi kazi cha masuala ya inaitwa kikundi kazi cha elimu ya mafunzo katika sekta ya ukarimu, ni ngazi ya Afrika. Hizi sasa mbili hizi ni ngazi ya Afrika. Kuna Working Group on Education and Training in Hospitality sector ya tourism. Kwa tumeingia na eneo hili, niseme moja ya changamoto ya sekta yetu ni kuwaongezea ukarimu, skills au ujuzi watendaji wetu kwenye sekta ya utalii, kuwakarimu vizuri wa watalii, kuwapokea, kuwahendo. Kwa tunaamini Tanzania kuingia kwenye kamati hii maana yake ni kwamba tutaweza kupata miradi mbalimbali ya elimu, kupata fursa za elimu kwa ajili ya wataalamu wetu mbalimbali wa sekta ya utalii serikalini na sekta binafsi waweze kwenda kwenye miradi mbalimbali.
Kwa hiyo sisi kama nchi tumeona sekta binafsi tuishirikishe zaidi ya hapa tunavyofanya sasa hivi katika masuala mbalimbali, hasa swala la utafiti. Ukiachia hiyo, swala la miundombinu. Swala la miundombinu, nchi ya Mauritius wanafanya vizuri, na hata sisi serikali yetu inajitahidi sana swala la miundombinu katika hifadhi zetu. Lakini kitu ambacho tumekiona cha kipekee ambacho pia tunaweza tukasema tumejifunza, wao miundombinu yao iko katika kila eneo ambalo lina kivutio. Hadi maeneo ya ndani kabisa yana miundombinu mizuri. Na kutokana na kuwa na miundombinu mizuri, hili swala linavutia wageni wengi Mauritius. Nchi ya Mauritius ina population ya watu 1,300,000, na pia wana wageni zaidi ya 1,300,000. Kwa hiyo unaweza ukaona. Na hii ni kutokana kwamba wako vizuri kwenye swala la miundombinu. Kwa hiyo serikali yetu pia ina miradi mbalimbali ya kuendeleza miundombinu hapa nchini. Mfano mradi wa Ligro unaendeleza miundombinu kusini. Vile vile tunatoa shime kwa wawekezaji Kuja kuwekeza kwenye swala la miundombinu hasa katika hifadhi zetu.
Hii tusiendelee kuichukulia kama ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Sasa tuitumie hii kama ni fursa pia ya kuiposition nchi yetu vizuri, sio tu kwenye swala la masuala ya utalii, lakini pia katika uwekezaji. Kingine ilikuwa swala la mahusiano. Kitu kingine ambacho tumejifunza, I mean, ambacho tumeona ni uzoefu mkubwa ilikuwa ni mahusiano. Mahusiano kwa maana Afrika ina nchi karibu 50. 50 maana yake ni nini? Ni kwamba ni soko ndani ya Afrika. Tuko karibu 1 billion. Na tulipokuwa tunaongea na wenzetu kutoka nchi mbalimbali za Afrika, tulikubaliana tuboreshe mahusiano. Kwa hiyo sisi kama wizara na bodi ya utalii tumelichukulia kwamba ni fursa ya kusema tutangaze kusudi watalii sio tu watoke Ulaya na nchi za mbali, lakini ndani ya Afrika, kwa sababu soko ni kubwa, na tuliongelea mambo ya uboreshaji, jinsi ya kufika kwenye haya maeneo yetu ili iwe rahisi mtu kusafiri kutoka nchi moja ya Afrika kwenda nchi nyingine kwa bei ya chini na aweze kupata vivutio na kuona nchi hizi mbalimbali.
Azam TV, burudani kwa wote.